Msiba mkubwa kwa waliopata na maafa ya mafuriko kule mkoani Lindi na wale waliotangulia mbele ya haki kufuatia kukanyagana kule Moshi baada ya ibada. Kwa sisi kama chama tunaungana na Watanzania wenzetu wote kutoa pole sana kwa wafiwa wote, kwa Watanzania wote, kwani kumpoteza Mtanzania yeyote kwetu ni gharama kubwa. Na kwa niaba ya chama nawaomba sana viongozi wote na wanachama mlioko mahali hapa tusimame kwa dakika moja kuwaombea maisha mema peponi waliotangulia mbele ya haki. Amen. Ndugu waandishi wa habari, leo tunakusudia kuzungumza na Watanzania kupitia ninyi, tukiongelea jambo moja mahususi kuhusu nchi yetu. Baada ya tafakari ya muda mrefu kama chama, baada ya mkutano mkuu wa chama uliokwisha Disemba mwaka jana, katika hatua mbalimbali kamati kuu ya chama na vyombo vyake imeshauriana sana kuhusiana na namna ambavyo hali ya nchi yetu iko siku ya leo. Tumelazimika kuandika barua kwa Mheshimiwa Rais ikimshauri mambo ya msingi ya kufanya kuleta utengamano katika taifa. Leo mazungumzo yangu na taifa, mazungumzo yangu na ninyi waheshimiwa waandishi wa vyombo vya habari utajikita kwenye eneo hilo moja tu. Na kwa faida ya Watanzania wote, bila kumumunya maneno, ningependa kusoma barua hii neno kwa neno kama ambavyo nimeiandika kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yetu. Kwa hiyo naomba sasa nisome kwa niaba ya chama barua kama ilivyoandikwa neno kwa neno, ili Watanzania wajue Chadema tumesema nini, Chadema tumeshauri nini kuhusiana na mwaka 2020. Tu iliyokwenda kwa rais tangu tarehe 29 Januari 2020 inasomeka ifuatavyo. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sanduku la posta 1102, namba 1 Julius Nyerere Road, Chamwino, Dodoma. Mheshimiwa Rais, yahusu mapendekezo ya marekebisho muhimu ya katiba na sheria ili kuwezesha uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 kuwa huru, wa haki na wa halali. Mheshimiwa Rais, utakumbuka kwamba wakati tukiwa kwenye maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa nchi yetu yaliyofanyika jijini Mwanza tarehe 9 Disemba 2019, ulinipa heshima ya kusalimia wananchi na wageni waalikwa, ambapo pamoja na mambo mengine nilieleza kwamba unalo jukumu la kuliunganisha taifa letu kutokana na changamoto mbalimbali tunazokabiliana nazo kwa sasa. Aidha, Mheshimiwa Rais, hivi karibuni wakati wa kikao chako na mabalozi wanaowakilisha nchi mbalimbali nchini, ulitoa ahadi kwamba uchaguzi ujao unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu utakuwa huru na wa haki. Kauli yako hii ukiwa rais na amiri jeshi mkuu wa vikosi vya ulinzi na usalama katika nchi yetu ilipokelewa kama ishara njema ya kwanza kwa wewe kukiri na kutambua umuhimu wa uchaguzi ulio huru, wa haki na halali. Tunakushukuru kwa ahadi hii ambayo kwa hakika ikitekelezwa itakuwa moja ya misingi imara ya amani, utengamano na mshikamano wetu kama taifa. Mheshimiwa Rais, taifa letu linapita katika sintofahamu kubwa, Kuna viashiria vingi vinavyoashiria hatari ya kutengwa na jamii ya kimataifa. Wakati huo huo, mfarakano mpana ukiendelea kuutafuna kwa kasi umoja wetu wa ndani kama taifa. Hali hii, Mheshimiwa Rais, haipasi kuendelea kama ilivyo. Chadema kama chama kikuu cha upinzani kinaamini kuwa na kina kila sababu sasa kuanza kuchukua hatua za makusudi na shirikishi kukabiliana na changamoto hizi, na wewe kama rais una mamlaka yote ya kuanzisha mchakato wa kurudisha utengemano wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, huu ni mwaka wa uchaguzi. Kama ujuavyo, mwaka wa uchaguzi huhitaji busara, uelewa na uvumilivu ili kuivusha nchi salama. Kwa hali ilivyo sasa, kuna kila aina ya kiashiria cha uwepo wa machafuko ya kisiasa kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Kama hatutazika viburi vyetu vya kiitikadi na badala yake kusimama pamoja kama taifa kuruhusu haki na demokrasia ya kweli kutamalaki katika kipindi chote cha mwaka huu wa uchaguzi. Mheshimiwa Rais, kwa muktadha huo, Chadema tunaleta kwako mapendekezo ya awali ya kuanza kutukwamua katika sintofahamu hii inayolinyemelea taifa ambayo yamejikita kwenye maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza, hitajiko la marekebisho madogo ya katiba na sheria mbalimbali za uchaguzi ili kuwezesha upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi. Pili, kufutwa na kurejewa kwa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Novemba 2019. Tatu, kuunda tume ya maridhiano ya kitaifa. Mheshimiwa Rais, nina hakika tunahitaji maridhiano ya kitaifa. Kama viongozi tuna wajibu huo mbele ya wananchi wetu, wenzetu na hata mbele ya Mungu. Na wewe kama kiongozi mkuu wa nchi yetu una turufu na wajibu wa kipekee kuwezesha matamanio haya ya haki kupatikana. Mheshimiwa Rais, pamoja na barua hii naambatanisha hapa maelezo ya kina ya vifungu mbalimbali vya katiba na sheria tunavyoshauri kurekebishwa. Nina hakika wadau wengine katika taifa letu nao watakuwa na mawazo ya kuchangia katika kutafuta mustakabali mwema kwa watu wetu wote. Natanguliza shukrani nikiamini Mwenyezi Mungu atakujalia busara na hekima nyingi katika kupokea, kutafakari na kuchukua hatua sahihi na stahiki, kuchukulia hatua sahihi na stahiki mapendekezo yetu ili kulihakikishia taifa letu amani ya kudumu na ustawi wa watu wake wote. Freeman Aikaeli Mbowe wako katika ujenzi wa demokrasia wa Chadema kwa niaba ya chama taifa. Ndugu waandishi wa habari, barua niliyowasomea inawasilisha mapendekezo ambayo tumeyapeleka kwa Mheshimiwa Rais. Na kama nimeeleza kwenye barua yangu, tumeamua leo tujikite kwenye hoja hii kwa sababu hoja hii inabeba kesho ya taifa letu. Nilipozungumza kwa kirefu sana, tumependekeza sheria mbalimbali, vifungu vya katiba, sheria, vifungu vya sheria za kubadilisha, tukigusa sheria ya uchaguzi, tukigusa sheria za serikali za mitaa, tukigusa sheria ya gharama za uchaguzi, tukigusa vifungu fulani fulani vya katiba vinavyotoa msingi wa sheria hizo, tukiamini tukirekebisha baadhi ya mambo, mchakato wetu mzima wa uchaguzi utakuwa huru na haki. Kwa namna ambavyo uchaguzi wa serikali za mitaa uliendeshwa, dunia yote ikaona kwamba uchaguzi Tanzania umefanyika uhuni na sio uchaguzi. Lakini rais huyu huyu na chama chake walijisifu kwamba wameshinda kwa kishindo na wakasema ile ndio demokrasia. Sisi tunaomba rais, ile haikuwa demokrasia. Na ndio sababu tunasema uchaguzi ule wa serikali za mitaa haustahili kuendelea kusimama kwa miaka mingine mitano ijayo, kwa sababu viongozi wale hawana legitimacy, hawana uhalali mbele ya wananchi wanaowaongoza. Jambo hili linaharibu, linamomonyoa jamii yetu, na tumempelekea rais rai ya kipekee Katika maelezo yetu kumtaka atafakari kuhusu uchaguzi ule, kwani umeacha doa kubwa sana katikati ya jamii yetu kwenye mitaa na vijiji vyetu. Na kwa faida ya jambo hilo, ningeomba nisome kwa kifupi sana eneo makususi lihusianalo na uchaguzi huo wa serikali za mitaa. Kwa kifupi sana, nimemwandikia Mheshimiwa Rais maneno yafuatayo. Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kuliunganisha taifa tunapendekeza uchaguzi wa serikali za mitaa uliokuwa umepangwa kufanyika tarehe 24 Novemba 2019 ufutwe na urudiwe chini ya Tume Huru ya Uchaguzi baada ya kufanyiwa kwa marekebisho kama tulivyopendekeza katika sehemu ya kwanza ya barua hii. Hii ni kutokana na sababu kwamba uchaguzi huo kwa ujumla wake ulishindwa kuwapatia wananchi viongozi ambao wamepatikana kidemokrasia kwa sababu ya mapungufu makubwa ya kiusimamizi kama tulivyokuwa tumemwandikia Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, uchaguzi wa serikali za mitaa umeacha sintofahamu kubwa na mpasuko mkubwa miongoni mwa jamii yetu huko vijijini na mitaani. Huko ndipo umoja na mshikamano wa taifa unapozaliwa. Tafadhali fanya maamuzi magumu uliponye taifa. Aidha, kufutwa kwa uchaguzi huu kutaonyesha nia yako njema ya kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu unakuwa huru, wa haki na halali. Kama rais atahalalisha uchaguzi huu usimame, ina maana hayuko tayari kuona uchaguzi ulio huru na haki wa madiwani, wa bunge na rais. Sisi tuna imani bado tuna nafasi ya kurekebisha sheria zetu. Uchaguzi huu ukafanyike sambamba na uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Gharama zitakuwa ni pungufu na wasimamizi wa uchaguzi huu watakuwa ni watu ambao wamepatikana katika mchakato ambao ni huru, kuliko kuendelea kuruhusu watumishi wa serikali wasimamie chaguzi hizi, na tumeshawahi kuona athari yake. Lakini ndugu waandishi wa habari, tumemwandikia Mheshimiwa Rais vile vile kutaka afikirie ulazima wa kuwa na tume ya maridhiano, Truth and Reconciliation Commission. Kutokana na matatizo mbalimbali ndani ya nchi kwa sasa, ni imani yetu kwamba kuna malalamiko mengi kutoka kwa wananchi ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi ili kuliunganisha taifa. Masuala ambayo kwa sasa tunashauri yafanyiwe kazi na tume ya maridhiano itakayoundwa ni pamoja na haya yafuatayo. Moja, na ndugu waandishi wa habari, nimesema haya ni yasome kipekee kwa sababu ya uzito wake, na tutawapa nakala ya barua yetu na vielelezo vyote tulivyopeleka kwa Mheshimiwa Rais ili muweze kufanya rejea ya kulihabarisha taifa. Kwa hiyo katika mambo ambayo tunayapendekeza kwa Mheshimiwa Rais yafanyike, ndio haya mambo ambayo nawasomea hapa kwa kifupi kuhusu tume ya maridhiano. A, kupokea kwa na miili yao kuokotwa kwenye fukwe za bahari ya Hindi na nyakati tofauti, na mpaka sasa hakuna taarifa zozote. B, kutafiti na kuona uwezekano wa kufuta kesi zote zenye sura ya kisiasa na zile zinazohusiana na makosa ya uhujumu uchumi na utakatishaji wa fedha zenye sura ya kisiasa, uonevu au zinazolenga watu ambao wanaikosoa serikali kwa mujibu wa katiba na sheria zetu. C, kufuta makatazo yote ya kisiasa yanayozuia vyama vya siasa kufanya shughuli zake za kisiasa ikiwemo mikutano ya hadhara na maandamano. D, kutafuta mwafaka kati ya wananchi na baadhi ya wakuu wa wilaya na mikoa nchini ambao wamekuwa wakitumia vibaya mamlaka yao ya kuwaweka kizuizini wananchi bila kufuata taratibu, kutoa maagizo mbalimbali kuhusu mali au uwekezaji wa watu binafsi waliofuata misingi ya sheria na au kufukuza watumishi wa umma bila kuzingatia taratibu na kanuni za utumishi. D, E, kukamata na kutaifisha mali za wawekezaji nchini bila kufuata taratibu za kisheria. F, uwepo wa mfumo wa kodi ambao sio rafiki kwa wawekezaji Na au matumizi mabaya ya madaraka yanayofanywa na mamlaka ya mapato TRA kwa kusaidiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Haya ni mapendekezo mahususi ambayo tumeyapeleka kwa Mheshimiwa Rais. Ndugu waandishi wa habari, sisi tunaamini katika prevention is better than cure. Kama serikali na Chama cha Mapinduzi wanaamini watatupeleka kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kama walivyotufanyia kwenye serikali za mitaa, tunawahakikishia hii nchi haitakuwa salama. Kwa hiyo sisi tunapenda kuishirikisha serikali mapema kabisa ili kwa pamoja tutafute njia bora ya kutoka kwenye sintofahamu hii. Tunataka Watanzania wapate viongozi waliotokana na ridhaa ya wananchi na tusilazimishane katika uongozi wa nchi yetu. Maneno haya nazungumza kwa niaba ya mamilioni ya wanachama wa chama chetu nchi nzima, wala sizungumzi tu kwa niaba ya kamati kuu ya chama. Haya yalikuwa maazimio ya mkutano mkuu tuliofanya Disemba mwaka jana. Kwa hiyo hatutamani wala hatuliombei taifa hili kuingia kwenye machafuko, lakini mwaka wa uchaguzi ndio mwaka unaozaa machafuko. Sio sisi Chadema pekee tunaona kwamba kuna tatizo katika nchi yetu. Taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi kunaona kuna tatizo kubwa la kidemokrasia katika nchi yetu. Lakini watawala wetu wamejaa kiburi, wamejaa jeuri, wamelewa madaraka. Sisi hatutaki kupimana kifua na mtu yeyote. Ndio sababu kwa unyenyekevu mkubwa bado tunamwandikia rais kwamba rais, chukua hatua, isije baadaye ukatulaumu. Na nimemwambia kabisa kwamba nazungumza maneno haya kwa niaba ya mamilioni ya Watanzania walio wanachama wa Chadema na wasio wanachama wa Chadema ambao wanafikiri taifa letu linastahili kupata viongozi waliotokana na utashi wa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, nimezungumzia swala la maridhiano na wako wadau wengi. Napozungumza maridhiano simaanishi wana viongozi wa vyama vya siasa peke yake, hapana. Yako makundi mengi makubwa katika jamii yetu ambayo kwa njia moja au nyingine yanaathirika. Tukae tuzungumze, kuna mambo hayako sawa. Tukae tuzungumze, dunia inatushangaa. Nitashukuru sana nikipata maswali kutoka kwenu, lakini maswali ambayo yatahusiana moja kwa moja na jambo hili. Tutakuwa tena na press conference nyingine siku za karibuni, tutaongea mambo kando kando mengine mengi ambayo yapo, lakini leo kwa sababu ya uzito wa jambo hili ningetamani tubaki hapo ili media zote za social media na mainstream media tuwe focused kwenye ajenda kubwa ya waraka wa Chadema kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Nitashukuru kwa maswali na ninatamani nianze na swali la mwisho, maswali ya mwisho ya ndugu Marwa. Lakini maudhui ya maswali yake yanafanana na maswali mengine ambayo yameulizwa na watangulizi waliouliza maswali mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, uongozi sio tukio. Toa mambo mengi yanayotokea kila siku, yakazaliwa mapya na mengine yakawa relevant, mengine yakawa irrelevant. Kubezwa ama kupuuzwa kwa wapinzani na serikali na Chama cha Mapinduzi ni utamaduni ambao umejengeka kwa muda mrefu na umejengeka zaidi katika awamu ya tano. Lakini busara zinatutuma kutokutumia ujinga wa wenzetu kuliingiza taifa kwenye machafuko. Lakini pamoja na busara hizo, busara hizo zina mwisho. Uvumilivu huo wetu wa kukubali kuwa kimya Tukionewa, tukiumizwa, tukifungwa, tukiuawa, zisichukuliwe kama ni woga ama sisi ni kukosa uwezo wa kupambana na wenzetu. Lakini kama nilivyosema, kila jambo lina majira yake, na majira yake yamefika wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo tunalazimika kuweka kumbukumbu sahihi. Tumetoa matamko kwa kauli ndani ya bunge, ndani ya vikao mbalimbali, ndani ya makala mbalimbali. Tumeandika sisi wanasiasa, wameandika waandishi wa habari, lakini watawala wameamua kuweka kichwa cha mbuni ndani ya mchanga kana kwamba hawasikii, kwa sababu wamejawa na jeuri na kiburi cha madaraka. Sisi kama viongozi ambao tuna subira na busara hatuwezi kuchoka kuipigania haki wakati huo tukiutafuta amani ya nchi yetu. Lakini kila jambo lina muda wake ambako litahitimika. Mnaweza mkakumbuka utawala wa Afrika Kusini wa ubaguzi wa rangi haukuwepo kwa miaka 27 tu ya kufungwa Mandela. Ulikuwepo miaka 60, 70, 100 hata kabla Mandela hajatokeza. Lakini hatimaye utawala ule ulikwisha. Kwa hata huu utawala wa Magufuli nao utapita. Ghafla amemaliza miaka 5. Lakini tumevuna nini kwa miaka hii 5? Kila Mtanzania yuko pale kuona, sio Chadema pekee. Na bahati mbaya, ndugu waandishi wa habari, mara nyingi mnaona jambo hili kama ni tatizo la Chadema ama tatizo la wapinzani. Hili ni tatizo lenu, ni tatizo letu, ni tatizo la nchi nzima. Tuna tatizo hapa. Sisi ni viranja tu ambao tuko mstari wa mbele kupigania hiyo haki iweze kupatikana. Sasa sitapenda kujiingiza kwenye kujadili kauli za watoto wa UVCCM, Mbowe anatembea, Zitto anatembea, wakuuawa, ni kauli za kijinga. Sasa mimi nikianza kujadili katika tamko letu, ndugu waandishi wa habari, kuna mwandishi ametuuliza hapa, hiyo tume huru ya uchaguzi ifanywe nini iwe huru? Nimewaambia kwamba tutawapa barua yenyewe tuliyoandika kwa rais. Imegusa vifungu vyote vya sheria ambavyo tunafikiri vinastahili kubadilishwa ili hatimaye tupate tume huru. Kwa hiyo hatuzungumzi tu tume huru, tumefanya utafiti wa kutosha. Tumechambua katiba, tumechambua sheria ya uchaguzi, tumechagua sheria ya vyama vya siasa, tumechambua sheria ya gharama za uchaguzi, tumechagua sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Tumefanya uchambuzi wa kutosha. Na hiyo compilation yetu nilisema nikisoma yote kifungu kwa baada ya kifungu mtakesha hapa, lakini kwa sababu tunawapa wote nakala, mtapata soft copy au mtapata hard copy, mtajua exactly Chadema inasimama wapi na inataka nini kifanyike. Bushvele wanauliza, tumesikia karibuni mtu amepigwa pini. Sasa leo nilisema nitajikita katika barua yetu kwa rais. Haya, mtu aliyepigwa pini sina hakika sana ni nani, lakini ndio hivyo. Upendo anauliza kama ameandika barua, je, isipojibiwa ama ina deadline? Huwezi kumwandikia rais wa nchi barua ukampa deadline. Kwanza sio uungwana wala sio uongozi. Lakini tumeandika barua, tumeipeleka. Sasa ataijibu lini? Kama ataona kuna busara za kujibu, tunamwachia yeye. Ndio sababu leo tumeiweka public ili dunia ijue kwamba hatuzungumzi tu kwa maneno. Sasa tumepeleka kabisa na barua. Ameniuliza 9 Disemba uliongea Mwanza, nilizungumza. Sasa nimemwandikia, anasema serikali inafanya kazi kwa maandishi, haifanyi mambo kwa kauli. Sasa nimeandika, tumeandika kama chama kwa niaba ya wanachama wenzetu, tunapeleka na ndio position yetu. Sasa watajibu lini? Ajibu lini? Watajibu.